Msimamo wetu uko pale pale, mechi hakuna. Yanga haina mabaunsa. Ikiwa unakudai tafasiri mahakamani, hoja ya Simba ilikuwa haina mashiko.
Mtazamaji wa Global TV, matumaini yangu jambo na uko vizuri kweli kweli. Ni katika siku nyingine tena tumekutana hapa, na leo safari yangu imetoka Sinza Mori, Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Global Publishers mpaka Jangwani kwa wananchi Young Africans, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Lengo na dhumuni letu ni kupanga safari hii kwa ajili ya kuja kuzungumza na mwenyekiti wa baraza la wazee wa Young Africans MZEE MSUMI, lakini kumsikiliza kile ambacho anaweza kukizungumza kuelekea katika mchezo wa tarehe 15 ambao wananchi Young Africans wamesema hawautambui huo mchezo na wao wanadili na mambo mengine ambayo yanafuatia. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, unaweza kuita Boldi, Ball Dancer, nikidunda dunda maeneo ya makao makuu ya Young Africans. Nyuma ya kamera ni Evans wa pili. Tukaungane na MZEE MSUMI tumsikilize ana kipi cha kuzungumza. MZEE MSUMI, mwenyekiti wa baraza la wazee wa Young Africans. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa tarehe 15 ambao Yanga hawautambui. Kwanza heshima yako mzee wangu.
Asante bwana, habari za mchana.
Salama salama.
Habari za majukumu.
Alhamdulillah.
Ndio bwana, leta habari.
Bana, tarehe 15 ndio mchezo ambao tunausubiri kwa hamu kubwa, licha ya kwamba msimamo wa Young Africans umeonekana kwamba mechi haipo. Kwanza tunataka tujue hili, msimamo bado uko pale pale ama kuna namna fulani, kuna ulaini umepatikana?
Kwanza ni vyema, hii ni fursa pekee ujumbe huu wafikie Watanzania na sio kwa Watanzania, hasa wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga. Msimamo wa Yanga haujabadilika. Msimamo wetu uko pale pale, mechi hakuna. Lakini pia nichukue fursa hii kuambia tu wale watu mikoani wasisumbuke kutupa pesa zao kuja Dar es Salaam kuja kuangalia dabi. Dabi haipo. Wasisumbuke kukata tiketi kuja kwamba mechi ipo, haipo. Kwa sababu wakati mechi hii inaahirishwa kuna sababu zilitolewa. Mtu wa kwanza kutoa sababu ni klabu ya Simba, iliandikia bodi ya ligi ya kusema kwamba wao watapeleka timu, walizuiliwa kufanya mazoezi na mabaunsa wa Yanga. Hii nadhani nyinyi mlipata hiyo na mlisikia hiyo. Bodi ya ligi siku ya pili wafuatwa na vyombo vya habari wakasema mechi iko pale pale asubuhi na mapema tu. Mchana wakatoa msisitizo waendelee kuuza tiketi, mechi iko pale pale. Na bado wakahamasisha wajasiriamali walete bidhaa mbalimbali. Ikichukuliwa kipindi kile ilikuwa ni mwezi wa mfungo kwa dini zote mbili, Waislamu walifunga na Wakristo walifunga. Kwa hiyo wajasiriamali walikopa mitaji mbalimbali wakitegemea kwamba watafanya biashara watapata riziki yao. Walikodisha matenti kwa watu, mameza na vitu vyake. Matokeo yake saa 8 inatoka tamko kwamba mechi imeahirishwa kwa sababu ya viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani, yaani usalama hafifu. Sasa swali linakuja hapa, kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza, Simba amesema hatupeleki timu uwanjani kwa sababu tulizuiliwa kufanya mazoezi. Hii Simba walitoa tarehe 7, si ndio? Lakini tarehe 7 hii ilitoka usiku, sababu tarehe 8. Kwa sababu tarehe 7 hiyo hiyo kikao cha utaratibu wa mechi kilifanyika siku ya Ijumaa. Na kama kulikuwa kuna hoja, kwanza mahali yote mwenyeji atakiwa paswa ajue. Lakini pili, ifahamike Yanga uwanja ule sio mali yake. Uwanja ule mali ya serikali na kuna meneja uwanja. Alipojua meneja uwanja anasema hana taarifa zozote, hatambui. Sasa tushike lipi? Leo hii kwenye kuahirisha mechi, bodi ya ligi inasema kwamba kuna viashiria vya uvunjifu wa amani na rushwa. Hii hoja ya kwanza ya mtu hapa amesipeleke timu, ina maana kimsingi kwamba hoja ya Simba ilikuwa haina mashiko. Na ndio maana katika maelezo yote bodi ya ligi hawaigusi. Kama hoja yao ilikuwa haina mashiko, ni sababu zipi ilifanya waahirishe mechi? Kwa sababu huwezi kutoa asiotoa malalamiko hayupo, kesi inakuwa wapi? Yaani kesi mlalamikaji nani? Kwa sababu kama Simba hawakujibiwa, na ndio maana katika maelezo ya bodi ya ligi yote hawakuguswa, kwa maana dai lao lilikuwa halina mashiko, mechi iko pale pale. Sasa kama Simba hapo inafahamika kama migomo ya mchezo, basi Yanga ipate staili yake. Lakini cha kushangaza na kwamba mechi tunafanya uchunguzi, swali linakuja. Vyombo vya uchunguzi wote viko hapa hapa. Polisi hapa kwa Tanzania, TAKUKURU hapa kwa Tanzania. Ripoti ipi waliopewa wapenda michezo kwa jumla kwamba tuliahirisha mechi kwa sababu 1, 2, 3. Uchunguzi umebaini hiki hiki na hiki.
Kinachofuata kwamba mechi ile wenyeji ni sisi Yanga Afrika. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga ndio waliokata tiketi kwa wingi kwa ajili ya kuangalia burudani yao. Leo hii unaposema ichezwe, ina maana kwa sababu unaruhusu uvunjifu wa amani ukafanyike. Kwanza tujue hizi hoja mbili kati ya bodi ya ligi na klabu ya Simba, ni nani aliyeleta mchezo huu kwa hoja ya viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani? Tukipata hivi ndio kutakuwa na hoja ya msingi. Ile haijajibiwa leo unasema ile mechi iko pale pale.
Lakini mzee Msumi hapa Simba wakati wanatuma hiyo barua ya kuahirisha kuto kususia mchezo, kuto kupeleka timu uwanjani, walisema kwamba mabaunsa wa Yanga ndo waliowazuia. Sikuwahi kusikia upande wa Yanga mnazungumzaje kuhusiana na hao mabaunsa. Ni kweli hao mabaunsa waliagizwa na Young Africans au ni story ambayo Simba aliamua kuianzisha kwa sababu ana malengo yake tofauti?
Hoja yako ya msingi, na ni mwandishi pekee ambao unaweza vitu vyenye msingi. Kwanza ifahamike, Yanga haina mabaunsa. Yanga ina wanachama na ina wapenzi wa Yanga. Uwanja ule ni mali ya serikali. Yanga yeye ana kodi, anailipa serikali, mechi ichezwe. Sawa. Hivi ni visingizio ambavyo havina msingi. Tungekuwa Yanga tuna mabaunsa mangu, ungewakuta hapa wanafanya mazoezi, wajua wanakodishwa kule kwenye sherehe. Yanga ina wanachama, ina wapenzi. Hivi vitu havina mashiko. Tunakuja hapa kwa bodi ya ligi. Kigezo kipi ulichokichukua? Kwa sababu kama ingekuwa hoja ya Simba ina mashiko, wengesema tumeahirisha mechi kwa sababu Simba wamesema 1 2 3. Kifanyike 1 2 3, lakini hakuhusu Simba mahali kokote. Sasa hapa ndio pana mushkeli. Kwanza tupatie ufafanuzi wa hoja hizi mbili. Ni nani aliyosababisha mechi hii isichezwe? Simba, bodi ya ligi? Kama bodi ya ligi ni vigezo vipi? Hakuna hakimu anatafuta kesi mtaani, baada ya kuletewa na kutoa hukumu. Nani mlalamikaji mpaka ichukuliwa kwamba kamati imekaa na kutoa maamuzi? Mechi asubuhi iko pale pale, saa 5 mechi maandalizi yaendelee, saa 8 namba kamati imekaa, mlalamikaji nani katika hili? Sasa hatuwezi kupeleka timu kabla hatujapata majibu haya kwa usahihi, na hii kwa faida ya wapenda michezo wote, na hii kuweka utulivu na amani katika nchi. Hatuwezi mtu mmoja au wawili wakakurupuka waseme wanavyotaka wao, afu jamii ikae tu. Hapana, waje na hoja hizi wazijibu. Wakishazijibu hizi, haina shaka na ifahamike, Yanga ni klabu ya michezo. Yanga ni mchezo wake mkuu, michezo mingi maana sports, lakini mchezo mkuu unaongoza klabu ni mpira. Tutaendelea kucheza mechi na timu mbalimbali, tutashiriki mashindano mbalimbali kwa kufuata kanuni na taratibu zinazohusu michezo, si vinginevyo.
Bana sawa mzee Msumi. Bado tunaendelea kubaki kwenye hilo sakata. Moja kati ya kitu ambacho pia kinaleta maswali mengi, mara baada ya hiyo taarifa kutoka, kuna madai mlidai kwamba bodi ya ligi iweze kujiengua pamoja na baadhi ya viongozi, kwa maana hamna imani nao kutokana na uadilifu wao ambao nyinyi mmeona huko sawa sawa. Juzi juzi hapa tulisikia meneja wa uwanja ametolewa pale, lakini juzi tumesikia mmoja kati ya mjumbe wa kamati ya saa 72 na ameomba kujiuzulu. Unaona hii inawezekana ni sehemu pia ya malalamiko yenu kwanza kushughulikiwa, kwa sababu tunaona watu wanaanza kujiengua.
Hizo havina mashiko. Ni sasa kumdanganya mtoto mdogo unampiga kibao afu akilia kula pipi eh. Sawa. Sasa kwa kweli ni mtoto atalia, atafuta machozi, lakini mtu mwenye akili timamu mwambie hoja imfikie. Meneja uwanja kama kaondolewa, yule ni mtumishi wa wizara. Ule uwanja mali ya wizara. Na sio kaondolewa, maana kabadilishiwa majukumu. Anaendelea kuwa mtumishi. Ukisema mjumbe wa bodi ya masaa 72 kajiuzuru, bado sio hoja. Hoja ya msingi hakutangaza mjumbe wa kamati ya masaa 72. Haya yote alikuwa anaongea alikuwa anaojiita mwenyekiti wa bodi ya ligi, ambaye kwa matakwa na utaratibu si mwenyekiti halali. Umeelewa eh? Sasa kama tuviachilia hivi bado wewe ungesema sawa, mjumbe kajiuzuru, Yanga pointi zake 3 hizo, sababu Simba kasusia mchezo hakuonekana uwanjani. Huyu aliokimbia haguswi, wewe unamlazimisha huyu. Sisi sio shamba la bibi kwamba mtu ajivunia tu. Watu wanaacha shughuli zao, wanatoa pesa zao kwa mapenzi na klabu yao. Sasa michezo hii haiwezi kaendelea hivi.
Ndio maana tunasema kwanza wajibu hizi hoja. Wajibu hizi hoja. Lakini vinginevyo sisi tutatafuta haki zetu kwa njia mbalimbali na mpaka umo utafahamu tu. Lengo michezo nchi hii iendelee. Na ndio maana serikali imetumia gharama kubwa. Kuna waziri mwenye dhamana ya michezo, kuna mkurugenzi wa michezo, kuna msajili wa vyama na vilabu. Kama itoshi, chombo mama hapa ni baraza la michezo BMT. Hai ndio inasimamia kila kitu. Sasa wasijione wao kama wako peponi, hapana. Hii shirikisho limesajiliwa kama ilivyosajiliwa Yanga, halielei hewani. TFF na wao wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya baraza la michezo namba 12 ya 1967. Sasa lazima tuheshimu hivi vitu. Na ndio maana sisi tunataka ufafanuzi wa kina. Ni ugumu gani kama uliweza kutoka hadharani wakasema tunakwenda kuchunguza kuna vya, kwa nini walete majibu? Matokeo yake tucheze. Pia asije akaonekana mtu wakaleta mchezo wa kisanii kavaa jezi ya Yanga akasema huyu Yanga kaamua vita. Hapana. Yanga haitapeleka timu. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga waunge kauli iliyotolewa na kamati ya utendaji. Kwa sababu hawa ndio tuwapa dhamana kuongoza klabu, na hawaongozi kwa fikra zao. Wanaongoza kwa kufuata katiba ya Yanga, wanaongoza kwa kufuata sheria zinazohusiana na michezo, si vinginevyo.
Bwana Mzee Msumi, lakini nikinukuu maneno yako nyuma siku kadhaa nyuma ulisema kwamba kama mamlaka zitashindwa kuitoa haki, mko tayari kwenda kuipeleka kesi yenu hii kwenye mahakama za kawaida. Sasa sijajua swala hilo limeendelea wapi, limefikia wapi, lakini liko kwa namna gani hasa?
Na ndio maana tunakwenda kwa hatua kwa hatua, kwa sababu nchi ni yetu wote wa Tanzania. Lakini hizi danadana zikiendelea, lile litakuwepo pale pale na halina mjadala. Niwaambie kabisa, wala watu wasisingizie watu. Kisichokwenda mahakamani ni sheria 17 za kwenye pichi tu. Mchezaji kazi kachezewa faulo, kamuumiza mwenziwe, hukumu yake ndio kadi nyekundu, onyo, kadi ya njano. Masuala ya utawala yanakwenda mahakamani. Kishafungwa rais wa FIFA, Kashafungwa rais wa UEFA, Hapa ndani weshafungwa viongozi mbalimbali kutoka hiyo TFF na baadhi yao kwenye vilabu. Sina haja kuwataja majina, nitakuwa nazidi kuwaanika. Lakini orodha ipo yenyewe mnajua. Sawa. Wacheza vifungo wapo, walioshia rumande wapo, kuanzia Fati mpaka TFF. Sasa sisi tutakwenda kudai tafasiri mahakamani hii, waje waitoe. Kama wanashindwa kutoa basi waje kutoa mahakamani. Viashirio vya rushwa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Uvunjifu wa amani kimetokea hiki na hiki. Umo kishaelewa Watanzania wakirizika, mpira sio utachezwa, lakini si vinginevyo.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.